There's no place for argument. You are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. Ooh, oh yeah. You've got times and seasons in your hands. You called for light out of darkness. You don't need a man to be the God you are. But you have chosen to call me your own. Oh, you are
From beginning to the end, there's no place for argument.
to the end. Oh, you are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself.
You've got times and seasons in your hands.
Oh,
You called for light out of darkness. You don't need a man to be the God
you need no other man.
But in your mercy, called us your own.
In your mercy, Hey.
You are God. From beginning to the end, hallelujah. There's no place for argument.
Oh, you are God all by yourself.
Jesus, you are God.
You are God.
You're the El Shaddai, you're the Elohim, you're the Alpha and Omega. For argument, you are God all by yourself. You are God. From beginning to the end. Death could not hold you in the grave. You are God all by yourself. Jehovah Shammah, Jehovah Nissi. You are God all by yourself. You're the Ancient of Days. There's no place.
Halo, karibu, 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 karibu katika ibada yetu ya siku ya leo. Bwana ni mwaminifu katika kila hali, kila jambo. Bwana ni mwaminifu. Kwa hivyo nachukua nafasi kukukaribisha wewe mpendwa ambao unatutizama siku ya leo, karibu. Naamini Bwana amekuwa mwaminifu katika maisha yako, ameendelea kukuhifadhi na kukupigania. Nasi hapa tunazidi kukuombea baraka. Bwana akuinue, Bwana akupatie nguvu, hata kama tumepitia katika msimu wa janga, Bwana atakupigania. Kwa hivyo ninakukaribisha katika ibada hii, uende pamoja nasi na utabarikiwa. Ningependa kuomba ili tukaanze ibada yetu katika jina la Yesu. Asante Mfalme Mtakatifu, ibada hii tunaiweka wakfu mikononi mwako. Tutangulie, tuongoze, nena pamoja na mioyo yetu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibu tunapoendelea.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisheni nyinyi wote katika ibada yetu ya leo, katika ibada na kuimba na kusifu ili tukamuinue Bwana. Nawakaribisha nyote ukiwa hapo nyumbani, mahali popote ulipo, ungana nasi ili tukaliinue jina la Bwana. Hakika yeye ndiyo tegemeo letu, yeye ndiyo ambaye Mungu tunayemtumainia. Amen. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu.
Makofi kwa Yesu. Haleluya, anasema piga makofi kwa Yesu. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini oh, ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha
Sina dhambi zangu kuziosha.
Oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni
Haya, piga makofi. Njia yangu iwe ndefu,
yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Oh, njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
oh, Oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Haya, makofi kwa Yesu. Makofi. Oh, damu yake na sadaka
Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
oh, Nayo damu yake na sadaka
Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
naye Oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
oh, Oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba
Haya, makofi kwa Yesu. Kiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
oh, Oh, nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye Haya, makofi, makofi, makofi. Makofi, shangwe kwa Yesu. Oh, nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
oh, sina hofu, Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Oh, ndiye Nasema kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni Shangilia Bwana.
salama.
Haleluya. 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 Hakuna jambo ngumu kwa Bwana. Amen. Hakuna lililo ngumu kwake. Anaweza mambo yote. Amen. Haleluya. Amen. Makofi kwake. Twende. Haleluya. Hakuna jambo asiloliweza. Je, unaamini hakuna asiloliweza? Hey.
Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Liseme, liseme, litaje, litaje. Kwani yeye,
Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
Haya, makofi kwa Yesu, makofi. Haleluya, hakuna asiloliweza. Yeye ni baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Yeye ni mume wa wajane, yeye ni baba wa yatima. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Liseme, liseme, litaje, litaje. Kwani yeye,
Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
Haleluya. Yeye ni mponyaji, yeye ni mkarimu, mlinzi, mfariji wa ajabu. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Yeye ni mponyaji, yeye ni mkarimu, mlinzi, mfariji wa ajabu. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Liseme, liseme, litaje, litaje. Kwani yeye,
Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
Oh, liseme, liseme, litaje. Kwani
Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
hey, Haya, makofi kwa Yesu. Hakuna Mungu kama wewe e Bwana, hakuna Mungu kama wewe e Bwana. Say,
Hakuna Mungu kama wewe e Bwana, hakuna Mungu kama wewe.
Sema hakuna, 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 yeah.
Hakuna kama wewe Hakuna Mungu kama wewe e Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe e Bwana, hakuna Mungu kama wewe e Bwana. Sema
Hakuna Mungu kama wewe e Bwana.
hakuna, hakuna, hakuna
Hakuna Mungu kama wewe e Bwana.
Mungu wetu Jehova Jireh, Mungu wetu Jehova Rafa, Mungu wetu Jehova Shammah.
Hakuna kama yeye. Mungu wetu Jehova Rohi, Mungu wetu Tsidkenu, hakuna kama yeye, hakuna, hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
hakuna Oh,
Hakuna Mungu kama wewe.
sema
Hakuna Mungu kama wewe.
hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu, nasema shangilia Bwana. Haleluya! Hakika hakuna kama yeye. Hakika yeye ameinuliwa. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ni mwenye rehema zote. Yeye ni mwenye rehema zote. Haleluya. We thank you Jesus. Wewe ndiwe Mungu. Haleluya. Thank you Jesus. Haleluya. Asante Yesu. Linue tu jina lake juu mahali hapa. Litukuze jina la Bwana, maana yeye anastahili. Inua tu mikono yako, fungua kinywa chako, mwabudu Bwana, mtukuze, muinue, maana yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Thank you Jesus. Nilidhani nitaangamia, taabu zilinizidi, katika masononeko nikamlilia Bwana, kwani yeye ngome, tumaini, ni mwamba wa wokovu. Nitamwinua, nitamsifu, ndiye Mwokozi, ni Alfa na Omega. Sema nitamwinua, nitamwinua, nitamsifu, nitamsifu, kwani ndiye Mwokozi, ndiye Mwokozi, oh, ni Alfa na Omega. Jina lako ni Jehova, Jehova, Jehova. Wewe ndiwe Bwana, Bwana, Bwana. Tunakupa mamlaka, mamlaka, mamlaka milele. Jina lako ni Jehova, Jehova, Jehova. Wewe ndiwe Bwana,
Bwana, Bwana.
Oh, tunakupa
mamlaka, mamlaka milele.
Bwana, tunakupa mamlaka. Bwana, tunaliinua jina lako. Fungua kinywa chako, mwabudu mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Tunakuinua asubuhi ya leo Bwana. Wewe ni mfalme, wewe ni Jehova, wewe ndiwe Bwana wa mabwana. Asante Bwana. Oh. Ndiye mwanzo na mwisho, Mungu wa Israeli ndiye mwanzo na mwisho, jina lake Jehova ndiye mwanzo na mwisho. Mungu wa Israeli ndiye mwanzo na mwisho, jina lake sema ndiye mwanzo na mwisho. Mungu wa Israeli ndiye mwanzo na mwisho, jina lake ndiye mwanzo na mwisho.
Mungu wa Israeli ndiye mwanzo na mwisho, jina lake Jehova.
Tunakupa mamlaka, mamlaka, mamlaka. Milele, milele. Inua mikono yako sema, jina lako ni
Jehova, Jehova, Jehova.
Oh, wewe ndiwe
Bwana, Bwana, Bwana.
Tunakupa
mamlaka, mamlaka, mamlaka milele.
Haleluya, haleluya. Asante Bwana, tunakupa sifa, tunakupa utukufu wote. Unatawala milele katika maisha yetu Bwana. Haleluya. Asante Yesu, asante kwa uwepo wako maishani mwetu, kwa jamii zetu tunakushukuru, maana unazidi kuwa Jehova, unazidi kuwa Bwana, unazidi kuwa mfalme. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Amen. Amen. Amen.
Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya
Natumai umebarikiwa na waimbaji wetu. Sifa imekubariki na imekuinua katika kiwango kingine. Na sasa ningependa kuwashukuru nyote ambao mmekuwa mnatoa. Hakika moyo wetu mmegusa mioyo yetu kwa kutoa kwenu, tumebarikiwa. Na kwa hivyo wewe ambao umekuwa unatoa, Bwana akubariki. Pia unaweza kutumia ile nambari ambayo iko hapo chini kuendelea kutoa zaka na sadaka yako. Unapotoa inatufikia na kazi ya Bwana inaendelea mbele. Bwana akubariki. Ningependa kukuombea hata Mungu ataweza kukufungulia milango zaidi na hautaja kosa chakula, hautaja kosa pesa katika jina la Yesu. Na pia kuna miongoni mwetu wale ambao wameathiriwa na moto, kama majuzi hapa Gikomba, kuna wale walichomekewa na biashara zao, na pia kuna wale ambao katika hii COVID, msimu wa COVID, wamelemewa, wamefutwa kazi, wamefukuzwa kwa nyumba zao, na wao wako miongoni mwetu, na pia tungependa kusimama pamoja nao. Basi pia pale chini kuna namba unaweza kutoa pesa yako, ama pia unaweza kutoa chakula na itaweza kufika. Na naamini ukifanya hivyo, Mungu ambaye anaona kwa siri ataweza kukubariki. Ningependa kuomba pamoja nasi hata tunapojumuika pamoja kwa kutoa, na itakuwa ni ya baraka. Baba, katika jina la Yesu, tunazidi kuomba kwa sababu ya hao watu ambao wamekuwa wanasimama pamoja na kazi yako. Mungu, wewe ambao unajua kubariki, kawabariki, kawafungulie milango, kawainue katika jina la Yesu. Ninaomba biashara zao zitarejea, utawainua, utawapanua katika jina la Yesu. Na wewe Mungu ambao unajua kupigana na adui yetu, kapigane na yule ambaye anajaribu kula mazao yake katika jina la Yesu. Asante Bwana, tunapotoa katubariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Barikiwa sana unapotoa.
Ninataka kuwakaribisha tena katika ibada yetu ya Kiswahili ya siku ya leo. Na naamini kwamba Bwana analo neno angetaka kuzungumza nasi wakati kama huu. Ningetaka tufungue Biblia zetu mahali popote tulipo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 3, tasoma mstari wa kwanza hadi 11. Kumbukumbu ya Torati mlango wa 3, tasoma mstari wa kwanza hadi 11. Neno la Bwana anasema hivi: ndipo tukageuka tukakwea njia ya Bashani, na Ogu mfalme wa Bashani akatutokea juu yetu, yeye na watu wake wote, kuja kupigana huko Edrei. Mstari wa 2, Bwana akaniambia, usimuogope, kwa kuwa nimemtia mkononi mwako yeye na watu wake, yeye nimemtia mkononi mwako yeye na watu wake wote na nchi yake, nawe utamtenda mfano wa ulivyomtenda Sihoni mfalme wa Amori aliyekuwa akikaa Heshboni. Mstari wa 3, basi Bwana Mungu wetu akamtia mikononi mwetu na Ogu mfalme wa Bashani na watu wake wote, tukampiga asizaziwe chochote. Tukatoa miji yake yote. Wakati huo hapakuwa na mji tusioutoa kwa miji 60, nchi yote ya Argobu, ndiyo ufalme Ogu ulio katika Bashani. Mstari wa 5, miji hiyo yote ilikuwa yenye maboma marefu na malango na makomeo, pamoja na miji isiyokuwa na maboma mingi sana. Tukaiharibu kabisa, kama tulivyomfanya huo Sihoni mfalme wa Heshboni, kwa kuharibu kabisa kila mji uliokuwa na watu pamoja na wanawake na watoto. Mstari wa 7, lakini wanyama wote wa mji na nyara za mji tulitoa kuwa mawindo yetu. Mstari wa 8, tukaitoa na nchi wakati huo katika mikono ya hao wafalme wawili wa Amori waliokuwa ng'ambo ya Yordani, tokea bonde la Arnoni mpaka kilima cha Hermoni. Na hiyo Hermoni Wasidoni huita Sirioni na Waamoni huita Seniri. Mstari wa 10, mji wa nchi tambarare na Gileadi yote na Bashani yote mpaka Saleka na Edrei, nayo ni miji ya ufalme wa Ogu katika Bashani. Mstari wa 11, kwani aliyesalia katika mabaki ya marefu ni Ogu pekee mfalme wa Bashani. Tazama, kitanda chake kilikuwa kitanda cha chuma. Kitanda hicho je, hakiko Raba kwa wana wa Amoni? Urefu wake ulikuwa ni mikono 9 na upanda wake mikono 4, kwa mfano wa mkono wa mtu. Tarudia mstari wa 11. Mstari wa 11. Kwani aliyesalia katika mabaki ya Warefai ni Ogu pekee mfalme wa Bashani. Tazama, kitanda chake kilikuwa kitanda cha chuma. Kitanda hicho je, hakiko Raba kwa wana wa Amoni? Urefu wake ulikuwa ni mikono 9 na upande wake mikono 4, kwa mfano wa mkono wa mtu. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, twakushukuru kwa neno lako, liko uhai na lina nguvu na lina uwezo. Bwana, ninaomba unitumie kama chombo, tumia mdomo wangu kunena mausia yako. Naombea wasikilizaji wangu wote na hata watazamaji katika mtandao. Bwana, ni asanti kwa sababu hata nyakati kama hizi unatuzungumzia. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Ningetaka kuzungumza nasi kwamba usikuwe na hofu, Ogu ameshindwa. Usikuwe na hofu, Ogu ameshindwa.
Katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 3 mstari wa 1 hadi 11, mahali ambapo tumesoma, inatuelezea kuhusu kitanda ambacho kiko mahali panaitwa Rabai. Na inasema kitanda hiki hakikukuwa kitanda cha kawaida. Kitanda hiki kililaliwa na jitu mmoja ambaye alikuwa akiitwa Ogu. Huu Ogu alikuwa ndio mfalme wa Bashani. Jambo la kushangaza ni kwamba hawa Bashani, nchi ya Bashani iliongozwa na majitu. Na kwa hivyo Ogu alikuwa ndio jitu la mwisho wana wa Israeli wakiongozwa na Musa kukutana nalo na kulishinda wakielekea Kanaani. Hebu fikiria mtu ambaye labda ni wa fiti 11 na ana nguvu nyingi sana na hata ameshinda miji mingi kama vile ilivyonakiliwa hapo, miji kama 60, na hiyo miji ilikuwa na ukuta, lakini hizi ukuta hazikuwa tu za kufanya kwamba Ogu hili jitu la Bashani lisikuje, maana ingemzuia, ilikuwa tu ni ya kufanya akawie kidogo. Lakini kuna kitu ambacho ningetaka tutazame katika neno la Bwana siku ya leo. Musa na wana wa Israeli wakati ule, maana hii ni Kumbukumbu la Torati, waliweza kushinda Ogu. Na wana wa Israeli katika mstari wa 11 wamekaa kando ya kitanda hicho kitanda ambacho ni kirefu, kitanda cha chuma. Kitanda hicho kiko mahali panaitwa Raba, na wanasema kwamba kilikuwa ni kitanda kikubwa sana. Lakini ningetaka kufikiria pamoja nami kwamba baada ya wana wa Israeli wa sasa kusikia vile Musa alivyofanya na mfalme wa Ogu na wakamaliza mfalme wa Ogu, kile kitanda kilikuwa kitupu. Kile kitanda hakikukuwa na hili jitu ambalo linaitwa Ogu. Na wacha niwaambie wapendwa, wana wa Israeli, ingekuwa ni jambo la kushangaza sana kwamba wanaogopa kitanda kwa sababu kitanda ni kinene, kitanda ni kikubwa, kitanda kililaliwa na jitu, lakini lile jitu halipo. Jitu tayari lilikuwa limeangamizwa na Musa. Na hawa wana wa Israeli wakati huu hawamuoni Ogu, maana Ogu tayari ameshindwa. Kile ambacho anaona ni kitanda, na katika kitanda hiki hakukuwa na jitu. Jambo la kushangaza ni kwamba kama wana wa Israeli wangekuwa na hofu, wangekuwa kihofu kitanda kikubwa ambacho hakina mtu. Habari gani siku ya leo? Siku ya leo wapendwa, tunatembea na hofu. Na wakati tunapotembea na hofu, tunasahau kwamba Bwana wetu Yesu Kristo tayari hayuko msalabani. Unajua, ninashangaa mara mingi wakati tunapomuonyesha Bwana Yesu Kristo akiwa msalabani. Ningetaka kukupatia habari kamili ama habari za hivi punde. Habari za hivi punde ni kwamba Yesu hayuko msalabani. Msalabani yuko tupu. Msalaba ni ishara ya ushindi wa Yesu. Yesu hayuko msalabani, yeye tayari ameshinda msalaba. Watu wengi pia wanahofu mauti, lakini nataka kuambia kwamba mauti haipo. Kile unaona ni kitanda. Tayari Bwana Yesu alishinda mauti. Biblia inasema kwamba yeye aliwekwa katika, baada ya kufa, katika kaburi. Akakaa kaburi siku ya kwanza, akakaa kaburi siku ya pili, akakaa kaburi siku ya tatu, lakini kaburi halingeweza kumshika, mauti haingeweza kumshika, yeye akafufuka. Kwa hivyo ni vibaya sana sisi kuenda kule Israeli na kuanza kuogopa ile kaburi ya Yesu, maana kaburi ya yuko Yesu Kristo yuko katika kaburi, tayari ametoka katika kaburi. Ninataka kusema hivi wapendwa, tunaweza ona hili janga ambalo limekumba nchi yetu, hili janga ambalo tunaliita COVID-19, tunaona ni janga kubwa, lakini nataka kuambia kwamba kile tunachoona ni kitanda tu. Tayari Bwana Yesu alikabiliana nalo, maana neno la Bwana anasema kwamba kwa mapigo ya Yesu Kristo tayari tumepokea uponyaji. Nataka kuambia kwamba katika mapigo ya Yesu Kristo, hilo janga ama ugonjwa wa COVID-19 ulikuwa katika hiyo mapigo. Wakati Yesu alipopigwa mijeledi, hata COVID-19 ilikuwa mahali pale. Mpendwa, nataka kuambia siku ya leo, wacha kuogopa, maana Yesu Kristo tayari ameshinda hiyo Hiyo ugonjwa ambayo inaitwa COVID-19. Ningetaka kusema mambo machache. Wana wa Israeli walikuwa na kitanda pale, na hiki kitanda kilikuwa tupu, maana tayari Musa alikuwa shakabiliana na mfalme ule wa Ogu wa Bashani, na alikuwa ndiyo jitu la mwisho. Ni kama tu Yesu. Yesu Kristo alikabiliana na mauti, akakabiliana na dhambi, akakabiliana na kaburi, akakabiliana na shetani. Sasa hizo zote hazina nguvu, maana Yesu Kristo amevishinda vyote. Lakini ni ajabu kwamba hata hivyo vyote vilivyoshindwa na viko tupu, bado tunaogopa. Ni vibaya sana, tunaogopa. Lakini nataka tusimame pale na wana wa Israeli. Tuko pale tumesimama. Hii kitanda ya jitu hili linaitwa Ogu kiko tupu na tumesimama pale mnao. Je, hii kitanda kinatuzungumzia namna gani? Maana hii kitanda tupu lazima tuzungumzie. Unajua wakati mwingine nikiona msalaba na sioni Yesu katika msalaba, huo msalaba unanizungumzia mambo fulani. Na hata hiki kitanda kinatuzungumzia. Ningetaka kuangalia hiki kitanda kinatuzungumzia namna gani. Jambo la kwanza, kitanda hiki kinatuzungumzia kuhusu nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Kwamba nguvu za Mungu zimedhihirishwa. Unaona hiki kitanda, ule ambaye alikuwa kikilalia alikuwa anaitwa Ogu, na Ogu hayuko. Mungu alimshinda, na kwa sababu Mungu alimshinda kupitia nguvu zake, sasa hiyo kitanda inatuzungumzia kwamba nguvu za Mungu zipo. Zinamaliza hili jitu linaitwa Ogu na linawacha kitanda. Mimi nataka kuambia siku ya leo mpendwa, majitu yote ambayo yamekushambulia katika maisha yako, yale majitu yamesimama mbele yako. Unajua hata COVID-19 ni jitu, hata kukosa kazi ni jitu, hata biashara kuenda chini ni jitu, hata ndoa kuwa ngumu ni jitu. Mimi nawaambia siku ya leo, huyo Mungu ambaye alikuwa na nguvu ya kumtoa Ogu na kummaliza na kuuacha kitanda, leo akutembelee katika jina la Yesu Kristo. Ni lazima kila jitu katika maisha yako na maisha yangu iondolewe na nguvu za Mungu, maana Mungu wetu ana nguvu. Yeye aliumba na hakuumbwa. Yeye ndiye mkuu, hakuna Mungu mwingine kama yeye. Halinganishi na miungu ambayo imetengenezwa na kazi ya mikono, halinganishi na miungu ambayo ina macho na ioni, halinganishi na miungu ambayo ina miguu na itembei. Hapana, yeye ni Mungu mkuu, na bado vile alivyokuwa na nguvu wakati wa Musa, hata leo Mungu wetu hajapungukiwa, bado Mungu wetu ana nguvu. Ninasema bado Mungu wetu ana nguvu. Hata Yesu Kristo alidhihirisha nguvu. Alitoka kwa msalaba. Hakutoka kwa msalaba akiwa amenyeshewa, hapana. Hakutoka kaburini akiwa amenyeshewa, hapana. Yeye hakushinda mauti akiwa amenyeshewa, hapana. Alitoka na ujasiri, na akasema, na Yohana akiandika kumhusu kitabu cha Ufunuo wa Yohana anasema, tazama nilikuwa nimekufa, lakini sasa ni hai milele na milele. Bwana Yesu yuko hai. Mimi nawaambia siku ya leo, hii COVID-19 ambayo ulimwengu inaona ina nguvu sana, ninawatambulisha kwa nguvu zingine. Hizi nguvu zingine ni nguvu za Yesu. Yesu ana nguvu, Yesu ana mamlaka, Yesu ana uwezo. Kuna nguvu ambazo zimeshinda pesa, kuna nguvu ambazo zimeshinda majeshi, kuna nguvu ambazo zimeshinda vifaa vya vita. Mimi nasema siku ya leo, kuna nguvu ambayo imeshinda pesa. Hiyo nguvu ni nguvu ya Yesu Kristo. Unapotazama hicho kitanda siku ya leo, unaona nini? Unaona nguvu za Yesu Kristo. Unaona nguvu za Mungu. Unaona nguvu za Bwana Yesu Kristo. Jambo la pili ambalo ningetaka tutazame ni kwamba lazima tuangalie hicho kitanda. Hicho kitanda ambacho kiko tupu katika hali ya kukomaa kiroho. Kukomaa kiroho. Wana wa Israeli, utoto ni utoto, utoto wa kiroho. Maana hawakuwa na misuli ya kiroho, ndio ingefanya waogope kitanda ambacho kiko tupu. Maana ni watoto, watoto wa kiroho. Wangeangalia ile kitanda Na waangalii lile jitu lililokuwa katika kitanda, wanaangalia kile kitanda, wanaona kitanda ni kubwa, na maana wanaona kitanda ni kubwa, wanaanza kuogopa kitanda. Lakini watoto hawajui kwamba Mungu na Musa, akitumia Musa tayari alikuwa amekabiliana na jitu ya hiyo kitanda. Wacha niwaambie wapendwa, saa ingine Mungu anataka tukue na misuli ya kiroho. Maana tukiwa na misuli ya kiroho tunakuwa watu wazima, tunaanza kuona mambo kiutu uzima katika hali ya kiroho. Waacheni niwaambie wapendwa, hii dunia Wakristo wengi, na munisamehe kwa kuambia hivi, tumejaa utoto. Tunaangalia utoto, utoto, utoto wa kiroho. Wakristo wengi leo wanaamini sana, na sisemi tusivae hizo vitu, tuvae sana. Wanaamini sana hizo vitu tunavaa kwa uso, wanaamini sana kunawa, wanaamini sana kutumia hizo sanitizer, lakini hawasomi neno. Yaani unashika hiyo mask mara 5 lakini hujafungua Biblia. Unanawa mikono yako kwa hiyo kitu lakini haunawishi roho. Maana bado una utoto wa kiroho. Mungu anataka tuache kuangalia kile kitanda kiko tupu na tuanze kuona ule ukuu wa Bwana. Ukuu wa Bwana. Tuanze kuona kwamba kitanda kiko tupu. Tuanze kuona mambo na macho ya Mungu. Tuanze kuona mambo na vile Mungu anavyoona. Mimi nikitazama macho ya Mungu ninaona hivi kwamba hii mambo tunapitia ni ya muda tu. Hii ni wingu inapita na hii wingu itapita na iende. Hii tu ni msimu ambao unapita na huu msimu utapita na uende. Mimi ninajua kwamba hii ni historia tunatengeneza. Nataka kuambia wapendwa, siku ya leo ni lazima tukue na misuli, tukue na misuli ya kiroho. Unaweza niuliza, mchungaji, hii misuli nitaipata namna gani? Nitakupatia mambo matatu. Hii misuli utaipata kwa kuomba. Wacha kutumia muda mwingi sana ukitazama mtandao. Wacha kutumia muda mwingi sana ukitazama runinga. Wacha kutumia muda mwingi sana ukisoma magazeti. Chukua muda mwingi ukiomba, maana wale ambao wataomba, niliona mahali pameandikwa hivi kwamba wale ambao watapiga magoti mbele ya Bwana watasimama mbele ya wakuu. Wewe kuwa mtu wa maombi, shetani hana jambo na wewe. Wakati mmoja wanafunzi wa Yesu wakaja na mtu ambaye alikuwa amepagawa na mapepo, wakajaribu kutoa ile pepo, wakajaribu kutoa ile pepo, wakajaribu kutoa ile pepo. Yesu akaona kwamba hii ni utoto, akawaita faragani, akawaambia pepo zingine hazitoki tu kwa maombi, bali zinatoka katika maombi na kufunga. Wapendwa, huu ni wakati wa kuomba. Huu ni wakati wa kuomba. Niliona jamaa mwingine akiimba wimbo ambao alikuwa akisema hivi, njoo ufanyiwe maombi, njoo ufanyiwe maombi. Huu si wakati wa kufanyiwa maombi. Huu ni wakati wa kuomba, wa kuomba wewe mwenyewe ukae nyumbani, si kukaa tu nyumbani. Haitoshi kuandikiwa stay at home. Nitakuongezea stay at home and pray. Jambo la tatu, hawa wana wa Israeli waliona kile kitanda kiko tupu. Walipoona kitanda kiko tupu, badala ya kuwa na hofu, Mungu alikuwa akitaka wainuke, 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 wakutane na Mungu. Maana kama angeinuka akutane na Musa, Musa tayari alikuwa ameaga. Lakini huyo Mungu ambaye alipatia Musa ushindi juu ya Ogu, yeye hakuwa ameaga. Mungu alitaka wainuke. Mimi nasema hivi, hizi nyakati ambazo mambo yameinuka, hizi nyakati ambazo kuna vita vikubwa, vita vya maradhi, vita vya uchumi, vita vya fedha, Mungu anataka tuinuke, tuinuke tukutane na yeye. Maana tukikutana na yeye atatuwezesha kushinda. Hofu itaisha. Mara mingi hofu iko katika maisha yetu, maana tumekataa kuinuka. Watu wa dunia wanalia. Ninashangaa sana duniani leo, watu wanalia na Wakristo pia wameingia katika kulia. Hii sio wakati wa kulia. Hii sio wakati ambapo watu wanafaa waanze kulia vile dunia inalia. Hii ni wakati ambapo tunafaa tuinuke na tukutane na Mungu wetu. Lazima tuinuke.
Na tukutane na Mungu wetu. Mwimbaji mmoja aliimba wimbo moja na upenda sana. Anasema, inuka, jitie moyo, simama. Lazima tuinuke. Huu ni wakati wa kuinuka. Huu si wakati wa kuinama. Huu ni wakati wa kuinuka. Tuinuke, tukutane na Mungu wetu. Unajua wana wa Israeli walikuwa wamesimama kando ya ile kitanda iko tupu. Mungu alitaka wainuke. Na mimi nasema hivi, huu ni wakati wa kuinuka. Dunia ikiwa imeinama, dunia ikiwa imefika mwisho, dunia ikiwa watu wameshikwa na ugonjwa wa akili, akili zao zinafyatuka. Huu ndio wakati wa Kristo wanafaa wainuke. Huu ndio wakati ambapo tunafaa tuinuke, tumwambie Mungu wetu ajidhihirishe. Tunafaa tuinuke, tunafaa tuinuke. Nataka kuambia hivi, hauhitaji pesa kuinuka. Nataka kuambia hivi, hauhitaji mambo mengine kuinuka, unahitaji kuinuka maana Bwana yuko. Nilisema pale nilipokuwa nikisema katika alama ya pili kwamba kuna mambo matatu. Ni lazima uinuke katika mambo ya neno la Bwana. Inuka katika neno. Usikae katika neno, katika mambo mengine. Inuka katika neno. Lazima tuinuke katika kineno. Tuinuke tujue Mungu anasema nini. Nilisoma neno ananiambia kwamba ambieni wateule mambo iko sawa. Tell the righteous it is well with them. Lazima niwaambie mambo iko sawa. Lazima niwaambie adui atakuja kama gharika, lakini Roho atainua kiwango. Lazima niwaambie hii wakati wa COVID-19 hautakufa, utasimama, utangaze wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Huu ni wakati wa kuinuka katika neno, ni wakati wa kuinuka katika sifa. Watu wamesifu COVID-19, kila mahali imesifiwa. Ninaona watu wanabeba vibao COVID-19, COVID-19, COVID, wabebe ni sawa. Lakini kuna sifa ambayo inafikianga Mungu, sifa ya kumuinua Mungu, sifa ya kumtukuza Mungu, sifa ya kuonyesha kwamba Mungu ana uwezo. Huu ndio wakati mpendwa wa kuingia katika nyumba na kuchukua nyimbo za Injili na kuanza kuimba. Unaimba niongoza popote, unaimba ni mwandame siku. Lazima tuimbe, tumsifu Bwana. Uimbe wimbo kama amini amini nakwambia, amini amini, ujumbe mpya. Lazima tuimbe, sitaacha kumsifu Mwokozi. Ni wakati wa kusifu. Huu ni wakati wa kuinuka. Huu ni wakati wa kuinuka. Ninawaambia siku ya leo, tukiwa tumesimama katika hicho kitanda kiko tupu, ni wakati wa kuinuka. Inuka katika maombi, inuka katika neno, inuka katika sifa, maana kitanda kiko tupu tayari. Og ameshindwa, shetani ameshindwa. Ninasema shetani ameshindwa. Jambo lingine ambalo tunaliona wakati ambapo umesimama katika hicho kitanda, hicho kitanda kinakukumbusha nini? Kinakukumbusha nini? Hicho kitanda kinakukumbusha nini? Hicho kitanda kinakukumbusha ushindi, kinakupatia tafakari ya ushindi. Ninajua watu wanapenda kutafakari ya babu. Tafakari ya babu haitakupa ushindi. Ni lazima utafakari ushindi, kwamba ukiona kile kitanda kiko tupu, unatafakari ushindi wa Bwana. You have memory of victory, the victory of the Lord. Unaanza kuona vile Bwana alivyomshinda. Na mimi ninasema hivi, kama Bwana alimshinda Ogu akamtoa kwa kitanda, na kitanda ikabaki tupu, na kitanda siku ya leo ni kumbukumbu huko Raba. Ninasema leo pia Bwana atafanya hiyo COVID-19 itakuwa ni kumbukumbu. Mimi ninawaambia siku ya leo, wengine ambao mnavaa hizo maski, inafaa ununue ile maski ambayo utakaa nayo, maana itakuwa kumbukumbu. Utasema kuna wakati nilivaa hii, lakini leo sivai. Haleluya. Bwana anafaa tuwe na kumbukumbu ya ushindi. Wacha kutembea na kumbukumbu ya kushindwa. Watu wengi wanatembea na kumbukumbu ya kushindwa. Unakohoa dakika mbili unasema nimeshikwa na hiyo ugonjwa again. Ni lazima wakuwe na kumbukumbu ya kushinda. Hicho kitanda kiko tupu kinatupatia kumbukumbu ya kushinda. Msalaba tupu ni kumbukumbu ya kushinda. Ukienda kule Israeli, hiyo kaburi ya Yesu ambayo iko tupu ni kumbukumbu ya ushindi. Mimi nawaambia siku ya leo, Yesu ameshinda. Ni lazima tukue na kumbukumbu. Yusufu ingawa walimdhihaki na wakamfanyia mambo mengi, Yeye baada ya kuenda kule Misri na kushinda, alisema kwamba siku ile atatoka kule Misri, baada ya ndugu zake kuenda kule Misri, alisema siku ile mtatoka katika Misri mubebe mifupa yangu. Kwa sababu gani? Maana hiyo mifupa yangu mtabeba itaonyesha kumbukumbu. Kumbukumbu ya nini? Ya ushindi. Wakuwa waache mifupa ya Yusufu kule Misri, na ilikuja ikatokea. Maana baada ya miaka 400 Musa alikuja na akawakomboa. Na alipokuwa akitoka Misri, unajua watu wengi wanapenda sana hiyo sehemu ya dhahabu. Ni ukweli walitoka na dhahabu, lakini dhahabu iliwaletea shida, maana walitengeneza ndama wa dhahabu na wakaaga huko jangwani. Lakini kuna kitu ambacho waliambiwa pia wabebe. Waliambiwa wabebe mifupa ya Yusufu. Hiyo mifupa ya Yusufu ilikuwa nini? Ilikuwa ni ya kuonyesha kumbukumbu ya ushindi, kwamba Yusufu alishinda akiwa katika shimo baada ya kutupwa ndugu zake, kwamba Yusufu baada ya kutupwa katika jela na mke wa Potifa alimtaka akashinda, kwamba Yusufu alipokuwa gerezani bado alishinda gereza, na pia baada ya Yusufu kuwa mtawala kule Misri alishinda janga la njaa. Kwa hivyo wakati ambapo wana wa Israeli walipokuwa kutoka Misri na wamebeba mifupa, ilikuwa ni kumbukumbu. Hicho kitanda kilikuwa ni kumbukumbu. Wapendwa, nawaambia hivi, hii maradhi ambayo tuko nao siku moja itakuwa kumbukumbu. Itakuwa kumbukumbu. Nataka kumalizia na jambo lingine la mwisho. Kuna neno lingine la Kiingereza, Bwana atanisaidia kutafuta tafsiri nzuri ya Kiswahili. Hicho kitanda walipokuwa kikiangalia pale, maana ni kitanda kikubwa, kiliwapatia kitu kwa Kiingereza tunaita intimidation. Maana hakikuwa kitanda cha kawaida. Labda kingeingia vitanda kama 10. Haikuwa kitanda cha. So hiyo walipoona kile kitanda kiliwatisha, kiliwa intimidate, kiliwatisha. Na kwa hivyo waliposimama mahali pale wangetishika, maana hicho kitanda kilikuwa kinawatisha. Wacha niwaambie wapendwa, kitanda kiko tupu. Na maana kiko tupu hakifai kututisha, hatufai kutishwa. Wapendwa, sikizeni. Hii kitu ambacho tunaona ikipita katika nchi yetu ya COVID-19 imeshindwa. Haifai kukutisha. Unajua saa ingine hata katika nchi yetu na katika nchi zingine hatuongei mambo ya wale wamepona. Hata nchi ya Kenya nikiangalia wale wamepona ni wengi kushinda wale wameaga. Lakini mara mingi tunaongea mambo ya hawa wameaga, lakini wale ambao wamepona hatuongei. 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 Niliangalia ulimwengu wote, wale wameambukizwa ni milioni 2, waliopona ni nusu milioni, waliokufa ni nusu milioni. Lakini wale wamepona ni zaidi ya milioni 1, lakini hatuwataji. Maana tunapenda vitisho. Tunapenda, unajua kazi ya shetani kukutisha. Anapenda kukutisha. Hii kitanda ikiwa tupu utatishwa nayo, you'll be intimidated by it. Na kazi ya shetani kukutisha. Shetani anapenda kukutisha lakini ameshindwa. Anapenda kututisha mpaka hata tunapotunga nyimbo zetu. Tunatunga nyimbo zile ambazo ni za kushindwa. Tunaanza kutunga nyimbo kama ni mapambano na shetani, ni mapambano. Na Bwana Yesu ndio jemedari wa vita. Acha nikwambie, hakuna mapambano. Shetani ashashindwa na alishindwa mara moja msalabani. Na Yesu akiwa msalabani akasema imekwisha. Yesu hakusema nimekwisha, alisema imekwisha, it is finished. Hakusema I am finished. Wapendwa, siku ya leo hatufai kutishwa. Hatufai kutishwa. Maana yule uko upande wetu ni mkuu kushinda yule yuko duniani. Hatufai kutishwa. Ni lazima wapendwa tujue kwamba Yesu yuko usukani. Ni lazima tujue kwamba Yesu anatawala. Mimi naona watu wengi hata kwa sababu ya vitishwa hawawezi sema Biblia. Hawawezi sema Biblia takatifu. Wanasemanga hivi, the good book, kwa sababu ya kutishwa. Hawawezi sema Biblia takatifu, wanasemanga the good book says. Ile kitabu kizuri kinasema. Wacha nikwambie, Biblia hapana kitabu kizuri. Biblia ni sauti ya Mungu, ni kitabu cha Mungu. Siku ya leo kitanda Kiko tupu. Siku ya leo shetani hana uwezo. Siku ya leo COVID-19 imeshindwa. Na acha niwaambie, Og hafai kututisha. Kwa sababu gani? Maana Yesu tayari ametupatia ushindi. Bendera ya Yesu inapepea. Hata wakati huu ambapo watu wengi wamelemewa na mambo, watu ambapo wanaonyesha tu zile habari ambazo hazistahili. Wengine wanapenda kuonyeshwa habari za waume wameua wake. Kuna waume wengi wamekaa na wake wao vizuri. Kuna wake wengi wamekaa na waume wao vizuri. It's not all that is gloom. Kuna zile Bwana anatenda. Kuna hata miujiza inatenda, Mungu anatenda miujiza. Kuna wale Bwana wamewatembelea, wamelishwa na watu ambao hawajui. Kuna ile miujiza ya kunguru kulisha Elia. Mpaka hiyo miujiza haijaisha, bado kunguru analisha Elia. Kwa sababu gani? Maana Og ameshindwa. Og ameshindwa. Kitanda kiko tupu. COVID-19 imeshindwa. Tusiogope kitanda cha COVID-19. Lazima tutambue kwamba kimeshindwa. Kwa imani lazima tuwe na ibada ya makumbusho. Na ibada hii ya makumbusho ambayo utakuwa nao kando ya kitanda ya Og ni ibada ya kutuonyesha ushindi wetu. Leo usitembee katika hofu. Og ameshindwa. Ushindi wetu huko. Ninafurahia Bwana maana tayari tumeshinda. Paulo akaandika akasema kwamba tu zaidi ya washindi. Si tu tumeshinda, tu zaidi ya washindi. Kwa sababu gani? Maana Kristo tayari ametushindania. Ningetaka tuombe pamoja mahali popote unanisikiliza na unaponitazama, na labda uko mahali pale haujapeana maisha yako kwa Yesu. Mimi nataka kuambia kwamba Yesu si kiongozi wa kanisa. Nataka kuambia kwamba Yesu si kiongozi wa dini ya Ukristo. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ukimkubali atakuokoa. Atakusafisha kupitia damu yake dhambi zako zote. Uko pale unanitazama na unasikiliza na hujatoa maisha yako kwa Yesu, rudia hili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele yako. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi zangu. Nioshe na damu yako. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kama umerudia hilo ombi, nataka kuambia kwamba siku ya leo umeokoka. Na labda hauendi kanisa, ningetaka kuambia kwamba tafuta lile kanisa ambalo wanahubiri wokovu, kanisa ambalo wanahubiri Yesu ni Bwana. Na kama huna kanisa, tunakualika katika kanisa letu la PEFA All Nations Gospel Church Gikomba hapa Quarry Road. Na nambari zote na mambo yote ambayo ungetaka kujua yako hapo chini. Chini utaona mahali pale, na uwasiliane nasi na Bwana atakubariki. Hebu tufunge kwa neno la maombi. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa neno lako. Asante kwa vile umetuzungumzia. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti, Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Only you, only you, Elisha Shaddai,